Kuelekea kilele cha wananchi.
Okay.
Yes.
Yes. Unataka ujue taarifa kuelekea siku hiyo?
Taarifa lakini maandalizi.
Maandalizi.
Naam.
Okay. Actually lazima iwe kama
Yaani kwa nyie kama mashabiki.
Kama mashabiki.
wana okay. Okay. Lazima kwanza iwe tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita. Viingilio tayari vimekwisha wekwa wazi na sisi wenyewe tunajiita wakali wa VIPB pale.
Naam.
Maanake kiingilio chetu ni shilingi 10,000 kwa sababu sasa hivi message zinakuwa nyingi, naona watu wanataka kuhama majukwaa yao wahamie VIPB, na sisi tunawakaribisha kwa sababu wana Yanga wote ni kitu kimoja. Waje, lakini kwa pale itakuwa kiingilio shilingi 10,000. Kwa hiyo kuna 7,000, sorry, kuna 5,000, 10,000, 20,000 na kuendelea juu. Sawa eh? Shughuli yenyewe ni Jumapili. Jumamosi kutakuwa na surprise hapa na pale. Sisi sasa kama mashabiki wa Yanga tulichojipanga, tulitaka tusome dua, sawa eh? Tusome, tunasema unasoma unaomba, kuiombea, kwanza kuwaombea viongozi wetu, lakini kuiombea klabu yetu, lakini vile vile kuwaombea watu wote wale ambao labda wana hila au wana husda na timu yetu, basi Mwenyezi Mungu anyooshe mkono wao.
Naam.
Kwa hiyo tulijipanga tufanye before wiki ya mwananchi, lakini tumeiahirisha, tutaifanya baada ya wiki ya mwananchi. Lakini kuelekea siku hiyo sisi tumejipanga kama mashabiki wa Yanga kutengeneza hamasa kubwa kwa wenzetu wanaotoka mikoani, tuweze kuandalia mazingira ya ticket, lakini tuandalie mazingira ya kulala.
Na msanii. Naam.
Lakini vile vile ndo kama mlivyosikia, Kofi ni mgeni rasmi.
Koffi Olomide.
Sorry, ni mtumbuizaji. Atakuwepo, sio Kofi tu peke yake. Kuna wasanii wengi ambao tayari list imeshawekwa watakuwepo pale. Kwa hiyo ni sio siku ya kukosa, ni kama harusi au ni kama sherehe kwa wanayanga ambayo inatokea mara moja kwa mwaka. Na niwaambie tu kitu ambacho hamkijui, msimu huu Simba hawezi kufanya Simba Day. Umenielewa eh?
Imebadilishwa mpaka Septemba.
Hawawezi kufanya. Wewe shika hayo maneno yangu, wataahirisha mwaka unakatika.
Naam. Naam.
Hiyo Septemba unaosema yeye ligi ndio tunakwenda kuanza, wataamua wajiandae kwa tarehe 25 au waende kwenye Simba Day. Kwa wakifanya Simba Day tarehe 25 tunapiga nyingi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni uamuzi wao, ndio maana nakwambia hawawezi kufanya kwa sababu yule ambaye alikuwa anawapa nguvu na kiburi hayupo. Kwa hiyo zile plan na strategies watu pale hawapo tena.
Kwa hiyo maana mwenye ramani ya vita ameondoka na ramani yake.
Naam.
Yes, asante sana. Kwa hiyo kuna Yanga Day tu.
Naam.
Kwa hata wao wana Simba wanaruhusiwa kuja kwa sababu sherehe itakuwa ni moja tu.
Naam. Naam, tumeongea mengi, tumezungumza mengi na shabiki nguli wa klabu ya Young Africans, lakini pia na mpenda soka hapa Tanzania Jimmy Kindoki. Mengi tumeongea naye.